Hajaishiwa. Mungu sio kwamba hajui, Mungu sio kwamba hana. Mungu anavyo tele. Asiyekuwa navyo na asiyejua ni shetani. Na ndio maana akatengeneza vya kuja kuturubuni navyo. Lakini Mungu ana kila kitu ambacho alikijua hichi ndio kitamfaa mwanadamu. Hichi ndicho ambacho nataka mwanadamu aweze kuwa hivi. Hivi ndivyo ninavyotaka mwanadamu aweze kuonekana hivi. Hivi ndivyo ninavyotaka mwanadamu aweze kuishi. Anavyo. Sisi hatujajifunza kuvijua. Tunatakiwa tujifunze kuvifahamu. Tuvijue. Ukivijua utavitupa vyote vile ambavyo uliokota kule kwenye mila ya shetani. Na utaviona kwamba havifai. Kwa sababu umeona vile ambavyo vinafaa. Umejifunza katika vile ambavyo vinavyofaa. Na utakapovijaribu utaona kumbe hivi ndio vinafaa. Na ndio utaangalia vile ambavyo ni vya shetani, utaona kumbe havina maana yoyote mbele zako ama mbele za Mungu ama katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutimiza makusudi ya Mungu katika kuumbwa kwangu. Hatuji kanisani kuonyesha mavazi, hapa sio mahali pa fashion show. Hatuendi mbele za Mungu kuonyesha fahari yetu katika yale ambayo nilionayo, kwamba mimi ndio najua sana, mimi ndio hivi. Hapana. Kila mmoja anakuja kwa ajili ya kujipelekesha mbele za Mungu. Na siku tutakapokuwa tuna, yani kila ufahamu huu ukiingia ndani ya kila mmoja, sura ya kanisa ndani ya kanisa itabadilika. Mtakapoingia kanisani nyote, hataonekana tajiri ni nani na hataonekana asiye nacho ni nani. Wote mtajikuta mmevikwa sura inayofanana, maana wote mtakuwa katika unyenyekevu mmoja, aliye nacho na asiyekuwa nacho. Na wote mtajikuta mmekaa katika ile rank, nafasi moja, aliye nacho na asiyekuwa nacho. Lakini leo tuna matabaka ndani ya kanisa. Matabaka yanatoka wapi? Kwenye mila za shetani. Kwa sababu aliye nacho anataka kumtawala mchungaji, na mchungaji amemwona kwamba huyu anacho ndio amekuwa rafiki yake. Alafu ni mzinzi huyo tena ni mchawi. Lakini kwa sababu amekaa karibu na mchungaji, mchungaji hawezi sema kitu. Si ndio analeta chakula nyumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapofika mahali tukaishi kwa sura hii ninayosema na wewe ni ya kawaida sana, lakini ukiijaribu na ukaweza kuishi hivyo, ninawaambia, maana hapo tuna waumini na tuna wachungaji, ninasema hivi, kanisa litabadilika, sura ya kanisa itabadilika. Maana hata yule aliyekuwa navyo atakapojifanya anakuja hapa, atakuta wengine wote mbona wamefanana. Kesho ataanza kuachilia kimoja kimoja, ataachilia kimoja kimoja, ataachilia kimoja kimoja. Baada ya mwezi mmoja naye atakuja kama wengine wanavyokuja, kwa sura ya kushuka na kunyenyekea. Haleluya. Na ndio tutaweza kutimiza hilo kusudi la kuumbwa kwetu mbele za Mungu. Kujionyesha sana hakuna maana mbele za Mungu, na Mungu haangalii hilo. Kuna vitu anavyoviangalia hasa hasa utakapokuwa umesimama katika kufuata na kusimama katika yale ambayo ni makusudi yake. Haleluya. Naona leo Bwana anataka kuzungumza habari ya, anataka kuiweka hema yake ikae salama, ikae vizuri. Lengine ni kwamba hatuji kanisani kwa sababu tumekosa mahali pa kwenda. Hilo kanisa tulifahamu. Tunakuja kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu ni wajibu wetu. Tunawajibika kufanya hivyo. Kwamba lazima neno linatuambia tusiache kukusanyika. Na ni lazima tuje, maana hapo ndipo palipo madhabahu. Hii ni madhabahu ambayo Bwana ameisimamisha, ambayo ndio inayotoa majibu kwa wale ambao Bwana amewapanda katika madhabahu hii. Na sio kwamba mtu anakuja kwa sababu hana kazi ya kufanya nyumbani kwake, kwa sababu siku hiyo ameona na siku nyingi mwingine akasema nikaona siku nyingi sijaenda kanisani, kwa acha tu leo niende nikaimbe imbe. Nikasema what? Hatuji kanisani kwa sababu ya kufanya fanya tu vitu vidogo. Tunakuja kwenye hema ya Mungu kwa sababu tunawajibika. Sasa hilo likiingia ndani yako, hautampa mchungaji kazi ya kukutafuta kwa simu. Unapopeana kazi hiyo ya kutafutwa, kwa nini hujaja kanisani? Kesho usiache kuja kanisani. Unajua kesho ulipangiwa kufanya hivi. Kesho usiache kuja. Kesho usiache kuja kwa sababu nataka ufanye hivi. Hilo halitakuwepo. Litakuwa ni hivi, wakati kunatakiwa kufanyika kitu kwa ajili ya Bwana, Bwana yuko hapo katika utendaji wake, ndio saa ya ibada. Anamwambia mtumishi wake, mwambie fulani afanye hiki. Uwepo nyumbani kwa Bwana, upatikane nyumbani kwa Bwana. Sio Bwana anataka Kutumia anataka ufanye kitu kwenye nyumba yake, wewe ndio ulikuwa busy kule, hautaweza kutimiza kusudi la Mungu kwa jinsi hiyo. Kusudi la kuumba kwako hautaweza kulitimiza. Ni wajibu wetu na tunawajibika. Kama jinsi ambavyo baba anawajibika kwenda kazini kufanya kazi alete chakula, ndio sisi tunawajibika kuja mbele za Bwana, kuhudhuria katika ibada kama jinsi ambavyo tulivyopangiwa ama tunavyopangiwa na watumishi wa Mungu ambaye tuko chini yao. Kukosa kuja kwenye nyumba ya Mungu, hilo ni kosa. Kanisani mimi wanajua na nawaambia, yaani hivi ni dhambi. Nikisema ni kosa, ni dhambi. Kutokujihudhurisha mbele za Mungu ni dhambi. Kama ulikuwa hujui, hiyo ni dhambi. Ni dhambi. Usikazane kujizuia mwili wako kutokufanya uzinzi alafu kanisani ukashindwa kuja. Ni dhambi sawa sawa na yule aliyefanya hayo. Hakikisha ndani ya moyo wako hema ya Mungu imekaa ndani ya moyo wako. Madhabahu ya Mungu imekaa ndani ya moyo wako. Shauku ya ibada imekaa ndani ya moyo wako, ili uweze kuhudhuria kwenye nyumba ya Mungu wakati unapotakiwa kuhudhuria. Ni kweli hali ya maisha imekuwa ngumu. Ni kweli hali ya maisha imekuwa mbaya sana. Lakini tangu ulipoacha kuja kwenye ibada ukaenda kutafuta, umetajirika ukatuletea milioni ngapi hapa? Umetuletea ngapi? Wewe ushaletewa milioni ngapi? Bado naomba michango ya kuwezeka kanisa. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwajibike katika hilo. Yaani ni kosa. Kama inavyokuwa kwamba mtu anapokuwa ameajiriwa akaacha kwenda kazini pasipo taarifa anafukuzwa kazi, ndivyo ilivyo na kuja. Hii ni kazi tumepewa. Na sikiliza nikueleze, kabla hujaokoka, hata ungeenda kanisani kila siku, ulikuwa huandikishwi mahali popote kwenye ufalme wa Mungu, maana ulikuwa hujulikani na utambuliki pale. Ratiba yako ya utambulisho mbele za Mungu imeanza siku uliokoka. Kama uliokoka ukiwa na miaka 50, mbele za Mungu ndio una mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliokoka ukiwa na miaka 20 ya kuzaliwa hapa duniani, mbele za Mungu ndio unaanza mwaka mmoja wa kwanza, ndio birthday yako ya kwanza, ndio unaanza kuhesabiwa hapo. Ukifika wewe jaribu tu, mwambie Bwana Yesu, omba, mwambie Bwana Yesu akuchukue aseme na wewe kuhusu hili, utaelewa ninachosema ni nini. Ukifika mahali ukaishi katika uzembe, kuna ile wanasema register. Register sio mnasema nini? Hiyo ya mahudhurio, kitabu cha mahudhurio. Mahudhurio yako ya kwenye hema ya Mungu isikilize vizuri sana, maana utakwenda kuikuta huko na ndio utakumbuka hichi ambacho nimesema na wewe. Kwa maana yake ni kwamba kama ulikuwa ni mzembe katika kwenda kwenye hema ya Mungu, ukifikiri kwamba mimi nakuwa mkali sana. Mimi hata usiniambie kwamba sijui nilikuwa nafanya kazi, hata kama ni hapo nasema ofisi zote zifungwe saa ya ibada, maana huu ni wakati wa Mungu. Huwezi kuniambia kwamba sijui na kazi gani nafanya. Ulikuwa na nafasi ya kufanya hilo. Huu ni wakati wa Bwana. Funga. Waulizeni vijana watawaambia, nawaambia funga ofisi. Hakuna ofisi nataka ikae wazi wakati wa ibada, kwa sababu naelewa. Mtu asije akasema kwamba kwa sababu nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi. Hapana. Huwa ni wakati wa Bwana na uwe wakati wake. Kama jinsi ambavyo usiku, hakuna siku ulisema kwamba mimi leo silali, mimi nakaa, labda kama kwenye mkesha kanisani, mimi nakaa tu, mimi nataka nikae tu mpaka asubuhi. Usiku unalala. Desturi mchana unakuwa macho. Naamini kama jinsi ilivyo hivyo, usiku unalala na mchana unakuwa macho, na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo katika wakati unapotakiwa kwenye hema ya Bwana lazima ufike, kwa sababu mahudhurio yako yanasomeka kule, na kuna siku utakapofika pale, mimi sijui utaondoka lini huku duniani, lakini siku utafika pale ama tutakapofika mahali pale tutayakuta haya. Uliheshimu siku ya Bwana. Jamani, haiko kwenye zile amri 10 za Mungu? Haiko. Sasa mbona unang'ang'ana kuacha uzinzi alafu siku ya Bwana unashindwa kufanya? Si mnaona kwamba Tuna tatizo mahali. Fanya siku ya Bwana. Alafu unasema kwamba ni dhambi sawa sawa na dhambi ya mtu aliyeiba. Ni dhambi sawa sawa na mtu aliyezini. Ni dhambi sawa sawa na zile dhambi zote zilizoandikwa pale. Ni dhambi hiyo na ni dhambi. Umeshindwa kuifanya siku ya Bwana, utaikuta. Nisikilize nikwambie. Watu wengi tuliookoka tunafikiri kwamba agano la kale haliko hai. Liko hai. Kama haliko hai, twendeni tukafanye uzinzi. Si ilisemwa kule? Kwa hiyo sheria iliyoko wapi? Sio kwenye agano jipya, iliyoko kwenye agano la kale. Kwa nini tunasema kwamba kuiba ni dhambi? Kwa maana kwamba kama umechukua kuiba ni dhambi, angalia ile agano la kale lote limewekwa kwa ajili ya sisi kutufunza. Ndio maana Mungu katika nyakati zake hizo siku zote alikuwa anamtafuta mtu ambaye amesimama katika haki yake. Na kusimama katika haki ya Mungu ni kuyafanya yale ambayo ni ya kwake kama alivyoagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kuacha uvivu. Inatufundisha kuondoka kwenye mazoea. Hatuzoelei wokovu. Kama ulikuwa umekaa ukasema, mpaka mtu mwingine anasema kwamba wewe nini, wewe umekuja juzi hapa, sisi tuna miaka 20 kwenye wokovu. Wokovu hauzoeleki. Hauzoeleki. Wokovu unakupa wewe kukaa kwenye tahadhari kila siku kwa ajili ya kuyafanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya na pasipo kudondosha hata kimoja. Ukianza kuzoelea wokovu ndio utaanza unasema, mchungaji anajua, tunakaa tu nyumbani napiga simu, mchungaji bwana, leo nina wageni, naona sitaweza kuja kanisani. Umempigia mchungaji simu, Mungu hajui hilo. Mchungaji akikuruhusu ni yeye, ataenda kusema yeye huko. Lakini Mungu hajui hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa, tuepuke kupokea misamaha ya watu wanaoshindwa kuja kanisani kwa sababu ya vitu ambavyo vinaweza vikaepukika. Kuna vitu, kwa mfano mtu ni mgonjwa, imeshindikana ni mgonjwa, hiyo na mbingu inajua, pamoja na kwamba anatakiwa asaidiwe. Ndio maana akasema mwenzenu akiwa hawezi basi msaidieni. Sasa huyo hawezi na mbingu inajua hawezi, na tunajua kwamba hawezi, anahitaji kusaidiwa. Lakini wewe unaweza, miguu bado inaweza kutembea, macho bado yanaweza kuona, bado unaweza kutembea kufika kanisani, alafu unapiga mastoria, unasema ya kwamba nilikosa nauli ya kuja. Nisikilizeni niwaambie, wako watu ambao wanatafuta wapi watajificha waweze kumwabudu Mungu, maana hawana mahali pa kuabudia kwa sababu sheria za nchi zao haziwaruhusu. Lakini pamoja na kwamba sheria za nchi zao haziwaruhusu kufanya hivyo, bado wameng'ang'ana na kuyatengeneza mazingira yao waweze kuabudu wakati wanapotakiwa kuabudu. Na sisi mazingira ya nchi zetu zinaturuhusu tupiga makelele mpaka na hizi, hakuna mtu anakuja kutukamata hapa. Lakini huko unakuta wakionekana tu, wakisikika, wanauawa, sio kufungwa, wanauawa. Hakuna, hatujaambiwa kwamba tutauawa, alafu tumeokoka, alafu tunashindwa kuja kanisani. Jehanamu ya moto inatungoja kwa ajili ya hilo, maana tumevunja amri ya Mungu. Na kama ulikuwa wewe ni mtu wa namna hiyo, toba inatusubiri baadaye tuweze kutengeneza na tuanze na Mungu kwa upya. Weka bidii kama jinsi unavyoweza kufanya bidii kwenye shughuli zako, kama jinsi unavyoweza kufanya bidii katika lolote lile. Eti mwingine anasema nilishindwa kuja kwa sababu alikuwa ameniahidi pesa. Pesa. Na ukifia huko wakati unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu mimi wananifahamu. Na sasa hivi hata wale watu nao dili nao washajua siku zangu za ibada na masaa yangu ya ibada. Wanajua kabisa kwamba ikishafika saa hiyo usinisogelee hiyo. Maana sitakupa nafasi ya kitu chochote. Na hata kama tulikuwa tunaongea, nitakwambia muda wangu umeisha, kwa heri. Naondoka naenda. Kwa nini? Ninaogopa hilo. Mbali na kukosa ibada, kuchelewa ibada. Wewe unajua kwamba ibada ni saa 3 kamili. Wewe saa 3 ndio unaanza kuvaa nguo. Maana yake nini hiyo sasa? Na umeajiriwa wewe unafanya kazi dukani kwa mtu. Kakuajiri kakwambia saa 1 kamili uwe ofisini kwako. Saa 12 ndio unaanza kuvaa. Sasa wewe una akili sawa sawa? Kwa Mungu unaona unaweza ukaenda saa yoyote unayotaka.
Kwa mwanadamu unaona unaweza ukaenda kwa wakati anaotaka. Hilo nalo ni kosa mbele za Mungu. Ni saa 3, hilo ni agano na patano. Nisikilizeni, Bwana amenifundisha hili kwa vitendo. Kwa hiyo sisemi na wewe kwa sababu nafundisha, nasema na wewe kwa sababu Bwana amesema niseme, kwa sababu hili ni tatizo kwa kanisa, lilikuwa tatizo kwangu pia kule nyuma. Kwa hiyo unafika mahali unaona kwamba leo kwa sababu ni Jumapili, nimerudi jana kuchelewa sana kazini, wacha tu nilale kidogo nitafika. Kwanza saa hizi wanafanya maombi, saa hizi ni sifa, saa hizi ni kuabudu. Mchungaji anasimamaga saa 6. Kwa hiyo saa 5 mimi ndo nitaanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilitumwa Arusha kwenda kufanya kazi, kwenda kuanza kazi ya Arusha miaka ya nyuma. Tarehe niliyotakiwa kwenda. Sasa hiyo kama ilikuwa ni kuomba msamaha, yani kama kutafuta samahani kwa Mungu, excuse, nilikuwa nazo zote kwa sababu sikuwa na nauli. Natakiwa kwenda na hapo napita kwenye mambo magumu, shilingi kuiona unabidi uitafute kila mahali ndio nione shilingi. Nauli sijui napata wapi. Lakini tarehe natakiwa kwenda, mimi nikasema sasa sina nauli. Mungu anajua sina. Mara ngapi ulisema wewe huna nauli, Mungu anajua hana. Huna. Sikiliza hichi ninachosema sasa. Kasema Mungu anajua sina. Mimi nikaendelea na mambo yangu. Na sasa mimi nifue, kabeba nguo zangu huyo, fua. Kinge zangu jikoni. Ile naingia jikoni tu nasikia hele, sauti sasa. Sio maono wala ndoto wala moyoni. Sauti kabisa. Hellen, Hellen, uko wapi? Sasa Mungu anakuuliza uko wapi na anajua niko wapi. Zile nguo nilikuwa nimebeba mkononi nilizitupa chini. Nika jaribu kusikiliza tena ile sauti, sikuisikia tena. Ndio sasa hiyo nikakumbuka. Sasa hiyo nakumbuka, nasikia kwenye geti pipi pipi. Kuangalia nikaona Land Rover. Nasema sasa nikapiga simu nione napata wapi nauli, mimi nikimbie niende Arusha. Waliokuja wameleta msiba. Nataka uelewe namna gani shetani anafanya kazi kutuzuia katika haya, na sisi yatupasaje kushinda hili. Ili kama ulikuwa umezoea kufikiri kwamba unaweza ukaenda tu kikawaida, uanze sasa, wanasema vuta soksi zako juu, uanze sasa vizuri. Nikuona naona mbona sasa ni mtoto wa shemeji yangu. Kuna nini? Haya, baba ametoka, anarudi ananiambia mama kuna msiba. Kijana mtoto wa shemeji yangu tulimlea, amepata kazi, wamebebana ya vijana, njoo tukae, wamepeana mimba. Usiku huo mtoto mke ameshikwa na uchungu, amepelekwa KCMC kuzaa, mtoto amekufa. Wanaleta matanga nyumbani. Na mimi nauliza uko wapi? Natakiwa niwe Arusha saa hiyo. Nataka nitoke katafute nauli. Sijui naitafuta wapi. Napita kwenye mambo magumu. Gari iko hapo nje. Tairi limeisha mpaka tubu inaonekana. Hakuna mafuta, hakuna chochote. Niko hapo kwenye kisiwa. Nikaondoka, mimi nikapanda juu, yani nikaenda, nikaondoka katika eneo hilo la jikoni, wapi wale walikuwa hapa, mimi nikaondoka nikaenda zangu chumbani. Nikatafakari, nikarudi, nikamwambia baba, naomba msiba upelekwe huko huko kwao. Hiyo ni lugha nzito sana ya kueleweka na mume wakati mtoto ni wa upande wake. Tulijifunza hapa juzi wa mama kwamba tunataka watu wa kwetu tu. Kwa hiyo ndio ilikuwa sura inaonekana ya kwamba sasa mimi kwa sababu huyu ni mtoto wa kakake, kwa hiyo na kakake ni marehemu, kwa hiyo sasa sisi ndio wazazi, kwa hiyo sasa sijali. Angekuwa na upande wangu ningejali. Nikamwambia tu Roho Mtakatifu nisaidie, wacha asielewe sasa hivi kwa ajili ya kusudi lako, nitakuja kujielewesha baadaye. Nikasema naomba tu msiba uende kule wakazike, mimi nikitoka mjini nitakuja huko. Baadaye ndio nikamwelewesha mume wangu, nikasema lazima kwenda mjini sasa hivi. Sasa nauli yenyewe iko wapi? 1000 ya kwenda mjini sina. Na wakati kutoka mahali nilikuwa nakaa ni mbali kama vile Kibaha na mjini. Alafu kutoka Moshi kwenda Arusha wakati huo nauli ni 1000. Sina. Lakini Mungu alinitengenezea mazingira nikapata 1000 nikaenda mjini. Wale wameenda zao. Nikaenda mjini, nikaenda kuomba hela ofisini sasa kwenye huduma. Kaomba hela. Nao wananiambia hawana. Nikasema mambo gani haya? Kwa hiyo wewe siku nyingine hata ukiomba hela kwenye huduma ukiambiwa huna, ujue hilo ni la kwako wewe. Acha kulaumu wachungaji, acha kulaumu viongozi wako. Hilo lilikuwa ni la kwangu mimi. Nikatoka pale, baadaye nikapata hiyo hela. Mpaka nafika mahali nimeshatengeneza mazingira ya kule Arusha, ni saa 6 ya usiku tokea asubuhi. Ndio naondoka naenda kwenye msiba.
Washazika, washafanya nini. Nimefika pale basi nikakaa nao nika nini nini, kesho yake nikasema saa 12 natakiwa niwe kwenye, nishaingia kwenye rehema hapo, na nikamwahidi Mungu saa 12 nitaondoka. Saa 12 niko nyumbani, saa 11 ndio naondoka nyumbani ili niende sasa nikapande gari. Matrafiki sio walitokea wapi? Wakati huo wakati ule wa speed governor wameshika magari yote, hakuna simama, hakuna magari yanaenda Arusha. Magari yalikuwa wanagoma kuweka speed governor. Kwa hiyo magari yote ya Arusha yamezuiliwa, siwezi kwenda Arusha. Kuanzia saa 12 nimefika stendi, watu wamejaa, utafikiri kuna msiba, sijui kuna nini, ni nini, magari yaende Arusha. Nimekaa pale stendi na mtu ambaye alikuwa ndio anaenda kulala kwake sasa, maana pa kulala sina. Kwa hiyo ni mama mmoja mjane ndio amekubali kunipokea nikalale kwake. Kwa hiyo yeye ndio tumekubaliana saa 4 anisubiri mahali fulani. Mimi saa hiyo mpaka saa 4 niko Moshi, mpaka saa 5 niko Moshi, mpaka saa 6 niko Moshi, sijaondoka stendi. Nikasema Bwana Yesu, naomba tu sasa natuma malaika wakakamate miguu ya yule mama asiondoke pale mpaka nitakapofika Arusha. Saa ngapi sijui. Maanake sasa hapo sina ujanja, lazima niende. Sasa wewe usisubiri umejifanya kwamba leo siendi kanisani kesho naenda. Usubiri utandikwe na Mungu, ni ugonjwa ama ni kitu gani tatizo, ndio uanze kukimbia kuja kanisani. Hapana, jilete mwenyewe ukiwa mzima na miguu yako, ili Bwana aweze kukuona anapozungusha jicho lake huku na huku. Wakati huo njia zote zikafungwa, lakini Mungu alitengeneza njia, nikafika Arusha saa 8. Nimefika Arusha saa 8, nakimbia, sina nauli ya kutoka stendi mpaka mahali tumekubaliana. Mimi nilikuwa natembea tembea kwa ajili ya huduma mpaka nasikia soli ya miguu inaingia tumboni. Maana unatembea mpaka unaona huwezi tena kutembea. Ili niweze kufika pale haraka haraka, nimefika pale. Nafika tu pale mahali yule mama ndio anatoka kule ndani ya ile hoteli tulikubaliana, ndio anatoka mlangoni. Kama vile ndio sasa anaangalia na mimi ndio natokea. Akaniambia nilikuwa nimetoka hapa, nasema sasa huyu vipi? Ndio anageuza hivi na mimi ndio natokea. Nikasema wewe acha tu, hata usinieleze, sitaki kukueleza, niko na kibegi changu. Ndio nahamia Arusha kikazi sasa. Na kibegi changu kidogo, nikamwambia na hapa naomba siendi kwako, siendi kokote. Tafuta tuweke hili begi hapa kwa hawa kama mnawafahamu, tuweke hapa. Ni hoteli alikuwa wanafahamiana nao. Naenda kutafuta mahali pa kuabudu kwanza, nilikuwa naenda kuanza kazi. Nikaondoka, tukaondoka. Tuwatoka tena mlangoni, nasikia Roho Mungu ananiambia tazama lile jengo. Kumbe jengo ndio lilikuwa hapa. Tazama lile jengo. Tazama lile jengo, kaambiwa nenda hapa. Kwa sasa ile si maofisi, naambiwa nenda. Nikaenda. Kafika kwenye ofisi, nikasema naomba kumuona ofisa mtawala. Nikapewa, nikapelekwa ofisini kwake. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, tuna huduma hii na hii, tulikuwa tunatafuta mahali pa kufanya huduma, bla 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 bla. Akuuliza maswali mawili tu, akasema njoo nikuonyeshe kama patawafaa. Akanipeleka kwenye ofisi kwenye conference hall yao. Kuna viti na makochi yale ya kibosi yako hapo, na kila kitu kiko hapo, na mimbara mahali pa kusimamia, maana pa kuhutubia wao wanahutubia kama ni seminar. Akasema patawafaa, nikasema tena panatosha sana, nitaweza kulipa 25,000 kwa mwezi. Nikasema sawa, sina nauli lakini na kwa imani ndio tukaweza, nikaanzia pale. Lakini nilifukuzwa kwa jinsi ambavyo nilichukulia katika hali ya kawaida kwamba sikuweza kwenda Arusha kwa sababu sina nauli. Lakini kumbe ule wakati Mungu alikuwa ameandaa kitu kwa ajili yake, na mimi nasema sina nauli ya kwenda. Kwa hiyo ule muujiza hata wa lile eneo kwa ajili ya ibada ningeukosa. Na wewe unayejifanya kwamba unakaa nyumbani eti kwa sababu leo nimejisikia hivi ama kwa sababu hivi, kuna kitu ya kila siku kwenye nyumba ya Mungu kuna kitu kwa ajili yako. Hakuna siku ambaye hakuna kitu kwa ajili yako. Ikifika wakati ukaona kwamba unakuja kanisani na hauoni kitu, kuna tatizo tayari kwako. Umeshaanza kumzoelea Mungu. Kwa hiyo nafasi, milango imefungwa, hauna uwezo tena wa kupokea kutoka kwake. Lakini kila siku itwapo leo kuna kitu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili yako kutoka kwa Bwana. Kwa nini? Ndio maana kila siku unapokuja kwenye nyumba ya Mungu lazima utoke utukufu huo uliokuwepo uende kwenye utukufu mwingine. Haiwezekani ukaja kwenye nyumba ya Mungu na ukarudi kama ulivyo. Na kwa sababu ya tabia ambazo tuko nazo hizo, ndio maana twaja na twarudi kama tulivyo, kwa sababu twaja tunavyotaka na tunaondoka tunavyotaka. Twaja siku tunaotaka na tuondoka kama tunavyotaka. Lakini wacha leo Roho wa Mungu aseme na sisi. Mimi nimalizie hapa. Wacha leo Roho wa Mungu aseme na sisi, aseme na nafsi yangu, aseme na nafsi yako, kwamba ni mara ngapi ambapo kwanza Nimeacha kwenda kwenye nyumba ya Mungu tena bila sababu ya msingi. Maana tumeangalia sababu ya msingi ni ya ugonjwa, ama labda ulikamatiwa kazini na bosi wako. Bila sababu ya msingi, ni kitu gani ambacho kilikufanya ukashindwa kuja kwenye ibada? Sikilizeni niwaambie, tubadilike. Hatutaweza kumuona Mungu katika maisha yetu kwa staili tunayokwenda nayo. Hatuwezi kumfanya Mungu aweze kugeuka afate mitazamo yetu na jinsi yetu tunavyotaka, alafu utegemee ya kwamba bado Mungu atasimama akuone. Umeshakuwa chukizo mbele zake. Umeshakuwa chukizo mbele zake. Hao wamesimama katika haki ya Mungu, wamepungukiwa na kitu kimoja tu, wokovu. Na siku wakiupata wokovu, lini sijui. Inawezekana wakaupata siku kama yule mwizi kule msalabani, dakika ya mwisho akaupata na akaingia. Na wewe uliyekaa kwenye wokovu miaka mingi ukifikiri kwamba una haki, unatakiwa kwenda kwenye ibada huendi, unatakiwa kuja kanisani saa 3 unakuja saa 5, alafu tena unaondoka, unaona mchungaji amechelewa, na unaanza kuangalia sana, kujifanya kwamba sijui ni una haraka sana ya kwenda. Tumheshimu Mungu. Tujifunze mila za kimbingu. Ukizijua mila za Mungu, kila kitu cha Mungu kitakuwa wepesi kwako, kwa sababu utafurahi katika kuishi huko. Sasa si ndio desturi yenu sasa? Si ndio mila yako sasa? Kwani watu Wachaga, unafikiri kwa nini Disemba Wachaga wote wanaenda Moshi? Wanafurahia mila yao. Wanaenda kufanya mitambiko yao. Mchaga akionekana labda Mchaga labda ni mimi ndo nabakigi huko, kwa sababu sisi hatukaagi na mila. Lakini ukiona Mchaga anazurura huko Dar es Salaam wakati wa Christmas, nyinyi si mnafahamu hilo? Wote mabasi mpaka mabasi mtu ana raja alipe 100,000 anaenda Moshi. Anakimbilia nini kule? Na wewe mahali kwako kwa kuja kanisani sio kwa kulipa hata shilingi 500, kwa kutembea na miguu. Lakini huwezi kukimbilia hapo hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, haki yetu isipozidi haki ya waandishi, jamani, kamwe hatutauona ufalme wa Mungu. Sio mimi nimesema, ni Yesu amesema. Kamwe hatutauona ufalme wa Mungu. Na haki anayoizungumzia Mungu ni hiyo, sio ile ya wewe kuomba sana, kukaa katika kanuni zake. Na kukaa katika kanuni zake ni pale utakapojua mila yake. Ukijua mila na desturi za kimbingu, utaishi katika kuzitimiza hizo. Na utajua kwamba natakiwa kufanya hivi saa hizi, natakiwa kufanya hivi saa hizi. Huu ni wakati wa Bwana na mimi sitaki mzaha. Huu ni wakati wa hili na mimi sitaki mzaha. Sasa natakiwa kufanya hivi kwa ajili ya Bwana. Natakiwa kwenda kumuona Mungu katika madhabahu yake. Natakiwa kukaa kufanya maombi. Natakiwa kufanya hivi, natakiwa kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, uje kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu umekuja kumtafuta Bwana. Mawazo yako yote yaondoke kule mahali ambapo ulipo, yageuke na yamgeukie Bwana. Ndipo utakapoweza kuja kwa wakati anaotaka yeye. Usipoweza kuja, wengine unakuta fulani yuko leo kanisani, yupo, nisiendi. Hapana. Usije kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu ya fulani, uje kwa ajili ya Bwana. Na hakikisha unaukomboa wakati ulionao katika wokovu ulionao, kwa sababu hujui ni siku gani utakapoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Siku moja nikiwa kwenye dini huko, tumeenda. Mimi nilikuwa nimeenda kanisani mzuri. Sisi tumelelewa katika desturi hiyo tangu huko kabla hatujaokoka. Mama, ulikuwa huwezi kukaa nyumbani siku ya ibada. Tunaenda misa ile ya saa 1. Na tulikuwa tunatumika madhabahuni. Kuna hii kupamba pamba tulikuwa tunapamba. Sasa siku hiyo tumeenda kwenye novena mchana, kulikuwa na novena. Yaani wanakuwa na semina, sisi ndio tunaita semina. Wao wanaita novena. Nakuwa labda kama novena ya siku 7, si novena ya siku ngapi mnafanya, kunakuwa na ibada misa. Kwa sababu nilikuwa ni Mkatoliki. Lakini kanisa lilikuwa linajaa. Hakuna mtu anaacha kuja. Lakini leo ukisema semina, jamani watu hawaji. Hawaji. Ukisema ibada za katikati, watu hawaji. Tuambieni basi mtusaidie waumini sisi wachungaji, tubadilishe tufanye ibada saa 1 usiku.
Kwa sababu si mko busy mchana. Tufanye saa 1 usiku basi mje. Tukifanya saa 1 tutasema ni usiku. Sasa tufanye saa ngapi? Na ni lazima tujihudhurishe katika nyumba ya Bwana. Ukweli ni kwamba lazima tujitahidi kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu katika nchi ya walio hai kama tulivyoitwa, whether tunataka ama hatutaki, kwa sababu hatuhitaji kushauriwa wala hatuhitaji kulazimishwa. Tunahitaji kujua wajibu wetu ni nini mbele za Mungu ili tuutimize. Na kila mmoja, labda hili nilisema la mwisho, kila mmoja anawajibika mbele za Mungu yeye kama yeye. Sasa tukitambua hilo, mimi nikitambua, huyu akatambua, huyu akatambua, huyu akatambua, huyu akatambua, na sote tukatambua, tutajikuta sote kanisa limejaa kwa siku hiyo. Lakini mimi nikitambua, mwingine asipotambua, mwingine akatambua, mwingine asipotambua, tutakuwa wachache. Tutaendeleza. Kwa maana yake ni nini? Sote tutambue twawajibika mbele za Mungu. Amen. Kwa sababu kuna siku tutatakiwa kwenda kutoa hesabu ya haya. Nimekuambia umeokoka jana, we ni mtoto wa siku moja. Umeokoka mwaka jana, we ni mtoto wa mwaka mmoja. Kwa hiyo maisha yetu yanahesabiwa tangu siku tulipookoka, ndipo tunapoanza kutoa hesabu zetu. Yaani kila kitu chote kinaandikwa sasa. Kila kitu kinaandikwa. Yale ya kule ulishasamehewa. Kwa hiyo sasa utakaposhindwa kuingia mbinguni, unaenda kuhukumiwa kwa hayo ambayo sasa umeyafanya. Kwa sababu leo yamejiandika sasa kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu sana. Yale alishasema nikusamehe na akafuta na akasahau. Labda kama utayarudia ndio utayafufua na yale. Lakini unakwenda kuhukumiwa na yale ambayo umeyafanya sasa, ambayo umeshindwa kusimama katika haya. Maisha yetu tunaishi katika hofu kwa sababu ya kushindwa kuzijua mila za Mungu na kushindwa kutimiza kusudi la kuumba kwetu. Utakapoanza kuishi kwa mfumo huu, mpaka tunapomaliza somo hili na tunapomaliza semina kukutana na watumishi wengine, utakapojifunza kuishi kwa mfumo huo, nataka nikwambie hivi, hofu na hali za kifo zitakuondoka. Watu waliookoka wanaogopa kufa kuliko hata watu wa duniani. Tena nimekuja kugundua kwamba watu wa duniani hawajali, ndio maana wanaendaenda tu ovyo ovyo. Mtu analewa mpaka hata hawezi kuendesha gari na anaenda tu. Mtu anajaribu kwenda kujiingia mahali kwenda kuiba, anajua anaweza akauawa, lakini anaingia, hajali. Lakini mtu aliyeokoka anayefikiri kwamba anaweza akayatunza na kuyahifadhi maisha yake, kumbe ndio anayapoteza. Hebu tujaribu kuweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, na pia tuheshimu madhabahu ya Mungu na nyumba ya Mungu katika yale ambayo Bwana ametufundisha siku hii ya leo. Na ninaamini pia katika yote hayo bado tuna kitu cha kutengeneza. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akabakia katika hili. Tumekuwa wazembe wa kuifanya siku ya Mungu. Wacha Bwana turehemu katika siku ya leo, dhambi hiyo asituhesabie, ili tuweze kurudi katika ile haki yake. Haleluya. Mwokozi, unisikie Seme na Mungu wetu. Baba yangu na Mungu wangu uishie milele. Watoto wako tangu umetukusanya mahali hapa umesema nasi. Hata sasa umesema. Hata sasa umesema. Hata sasa umesema na mioyo yetu, umesema na tabia zetu. Umesema na mienendo yetu, umesema na mionekano yetu. Bwana Yesu, tumekusikia. Hatuna zaidi ya kuja nacho mbele zako ila ni toba. Na kwa sababu Baba tumekusikia, twaja tukisema tunaomba rehema zako. Ukaturehemu katika yale tuliyokwenda kinyume nao. Kuna wakati tuliwadhulumu watu wengine Bwana. Kuna wakati Bwana tuliwanyima haki watu wengine, tukajihesabia haki isiyokuwa yetu. Kuna wakati tuliyachafua mavazi yetu ya wokovu, tukadhani ni kawaida. Bwana Yesu, unaweza kutusafisha mchana wa leo, maana damu yako bado inanena msamaha, bado inanena rehema, na bado inanena ushindi katika maisha yetu. Na kwa sababu neema yako bado ipo wazi, imefunuliwa kwetu, wacha kwa neema hiyo Bwana iruhusu damu yako takatifu ikapate kusafisha mavazi yetu ya wokovu pale mahali tulijihesabia haki katika uchafu. Bwana Yesu, hata ukageuza uso wako, Bwana Yesu, ninakusihi, wacha damu yako ambayo ni safi na takatifu ikatutakase, ili ukaweze kututazama tena kama watoto. Bwana Yesu, tumehalifu sheria yako katika amri zako ambazo Bwana uliziweka. Tumekuwa wakaidi uliposema tukusanyike pamoja. Tumekuwa wakaidi hata kuifanya na kutimiza siku hiyo ya kuja mbele zako, tukajihesabia haki katika hiyo. Naomba rehema Baba kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yangu pia. Naomba Bwana ukaturehemu. Hata wakati tulizembea tukaja kwa wakati tunaotaka sisi, bado naomba rehema ukaturehemu. Tulipoteza haki yetu ya uwana pale tulipoacha kutii, lakini leo Baba unaweza kuturejeshea tena, kwa sababu Bwana umetusamehe. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiuliza sasa neema yako ikapate kututosha ili kuweza kuishi katika mapenzi yako katika nchi hii ya walio hai na katika nchi hii iliyojaa uovu. Neema yako ikatutunze na Roho Mtakatifu ukatusaidie, ukituongoza namna gani ya kuweza kuishi bila kuacha kutufundisha siku hadi siku na kutushauri, hata kutufariji pia tutakapokuwa tumelemewa. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Kila nafsi iliyojihudhurisha katika hema yako hii, ninaomba Baba, umba kitu kipya ndani yetu. Kuanzia sasa maisha yetu yakabadilike, muonekano wetu ukabadilike, na ukaweke ukapande sasa hofu yako ndani yetu. Roho Mtakatifu utakaposema nasi tukapate kusikia, kuelewa na kutendea kazi. Neno lako litakaposema nasi tukapate kusikia, kuelewa na kutendea kazi. Kwa utukufu wako Baba, twajikabidhi mikononi mwako, na kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi.